Somea ipo kaya masikini, mradi wa TASAF kwani unatupa tumaini, kaya zinafurahia, afya nayo naikuza. Baba Mwinyi umeweza, hospitali kusambaza, huduma tajipatia. Baba Mwinyi huna baya, umetuweka Ulaya, Miwani leo tuna njia ya lami tajivunia. Ya Rabbi akupe pepo, akuondoshe mazito, ukali wa watoto kwenye njia ya Miwani. Sitaki kumbuka hayo, nisijeleta kilio. Sasa nasafisha moyo kwa furaha na bashasha. Mengi nimeshayasema, ila sasa munaona muda wenda mbio sana, magharibi kuingia, ila sasa nasimama ili kutaja jina langu mimi nilosoma, mupate kulisikia. Ni mimi niliyosoma, Saumu ndo langu jina, ndo utenzi nilosoma, nadhani mushanijua.
Tushakujua sote.
Pia jina la mtunzi sasa niliweke wazi,
Mtaje tumjue.
Kipaji chake kipenzi bado hakijabobea. Mtunzi Asmahani, baraza lake Miwani, tunawapenda moyoni nyote mulohudhuria. Ya Rabbi tupe shufaa, twakuomba ya jalia, baraza kuendelea, Rabbi takabali dua. Ya Ilahi ya Kudusi, tuondoshe nuhusi, vituko vya ibilisi visije kutuingia. Kwa herini, kwa herini, naondoka uwanjani, kama nimewakoseni, naomba kusamehe.
Tushakusamehe sote.
Kwa herini, naondoka uwanjani, kama nimewakoseni, naomba kusamehewa.
Tumpongeze sana Rais wetu wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zake kubwa ambazo anazichukua kuhakikisha analeta maendeleo katika nchi yetu. Lakini pia tumpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuungana nasi pia na kuungana na Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha nchi yetu inakwenda vizuri. Marais wetu wanastahiki pongezi nyingi sana kwa kuhakikisha nchi yetu bado ina amani na usalama, kwa sababu bila ya amani hata hapa leo tusingekutana, lakini wao wamesimama na kuhakikisha kuna amani. Lakini zaidi, pongezi za pekee kwa wanakijiji wa Miwani kwa jitihada ambazo mmezichukua leo kuweza kushirikiana na serikali yetu pendwa katika kusherekea sherehe hizi za mapinduzi yetu ya Zanzibar. Nyinyi mumefanya kitu cha kipekee, mumeshereheka au mumeungana na serikali kusherehekea kipindi hichi cha mapinduzi kwa kuja kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa yote mazuri ambayo ameyafanya katika nchi yetu. Hili ni jambo la kipekee kabisa. Lakini pia niwashukuru kwa kupata sheha ambaye ni msikivu, ambaye mwenye kutoa ushirikiano kwenu kama alivyokuja kuzungumza kijana aliyesoma risala.
Mara nyingi ukiona nyumba inakwenda vizuri na watoto wana heshima, basi ujue baba ni baba bora. Kwa hiyo hongera sana Mheshimiwa Sheha, na nimefurahi kuona kwamba ni kijana mwenzetu. Hii imeleta chachu kabisa katika hili. Nimpongeze kijana wetu Ahmad, umeona yuko wapi? Yule pale. Mimi nikwambieni tu kwamba itabidi nitoboe siri. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na watu waliokuwa na uzalendo. Nilikutana naye mara ya kwanza, nilialikwa Tunguu katika shughuli ambayo nilikuwa mgeni rasmi. Baada ya kualikwa, nimemaliza kutoa hotuba yangu, akanijia akaniambia, Mheshimiwa, sisi wanakijiji wa Miwani tuna changamoto yetu ambayo ni barabara. Sio kwamba labda Dr. Hussein Mwinyi alikuwa hajaitia katika ramani zake, ilikuwa tayari imo na ameshaangalia na kila kitu kimeshaandaliwa, lakini alipokuja kuniambia yeye, nikasema wacha nikatie gia kubwa, nikafikisha kwa viongozi, na nashukuru rais wetu ni msikivu sana, limefanyiwa kazi. Nimeshangaa juzi amekuja ofisini akaniambia, bwana, tunakualika kwa sababu tunasherehekea fursa tulioipata kutoka kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutujengea barabara yetu. Nikamuuliza, kwani imemaliza? Akanambia barabara imemaliza. Kwa hiyo nikaacha. Mimi hivi leo nilikuwa niwe Pemba kama wenzangu walikuwa huko, lakini nimeheshimu sana bila ya kujali ni wapi nimealikwa, nikasema nitaacha safari ya Pemba na nitakuja hapa. Kwa hiyo nikupongeze sana ndugu yangu Ahmad kwa uzalendo na upendo katika kijiji chako, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Sheha kwa ushirikiano na niwapongeze nyote kwa sababu mmeonyesha kujali hili ambalo linafanyika. Mmeacha mambo yenu mengi, lakini mmekuja kukaa hapa kuweza kushirikiana. Mimi niwaambie tu, kama barabara imejengwa, basi na mengine mengi yatajengwa. Cha muhimu alichokuwa anakiangalia Mheshimiwa Rais ni kipi ambacho kinahitajika haraka na kipi kitaleta fursa nyingi, ni barabara, kwa sababu barabara itarahisisha nyinyi kufika mjini haraka na kurudi nyumbani haraka, ama sio? Hiyo itawasaidia nyinyi hata katika kusafirisha bidhaa zenu kupeleka kule masokoni kwa haraka, lakini pia kujisikia na nyinyi kwamba mheshimiwa amewaangalia kwa jicho la pekee. Mheshimiwa Rais wetu hana ubaguzi, watu wote kwake ni sawa, na ndio maana alipokuja kiongozi wetu kutoka Jualaza amesema ameibadilisha sheria na kuiweka ikafeva kabisa katika watu wenye ulemavu. Hili ni jambo kubwa sana, ni kuonesha kwamba yeye hakuangalii jinsia yako, hakuangalii.
Vijana wa Miwani ni kundi kubwa la jamii ambalo kiasilimia ndio wengi kuliko kundi lolote. Hivyo baada ya serikali kuweka mfumo wa uongozi, nasi Miwani tumefanikiwa pia kuwa na uongozi wa vijana ambao unaitwa Baraza la Vijana Shehia ya Miwani. Ndugu mgeni rasmi, Baraza la Vijana Shehia ya Miwani lenye dhamana ya vijana wote wa shehia yetu kwenye shughuli za vijana, na tunapata msaada kwa sheha wetu wa shehia ya Miwani katika masuala yetu mbalimbali ya kimaendeleo. Ndugu mgeni rasmi, vijana kama vijana katika shehia yetu juu ya masuala yetu ya kimaendeleo tuna mafanikio kidogo na changamoto nyingi. Miongoni mwa mafanikio tulionayo, ndugu mgeni rasmi, vijana wa shehia ya Miwani tunashukuru kwa dhati kwa mheshimiwa wetu sheha kuwa karibu nasi, basi tunashirikishwa ipasavyo kama vijana wenye sifa. Tunashirikishwa ipasavyo na vijana wenye sifa na vigezo kwa baadhi ya mambo wanafanikiwa, ijapokuwa uhitaji unakuwa mkubwa kuliko kinachotolewa, hivyo inatufanya muda mwingine kuzorota kwa mambo. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa changamoto ambazo tuko nazo vijana wa Miwani, tuna changamoto nyingi sana, na mengine ni yale ya kitaifa na mengine ni ngazi ya wilaya. La kwanza, mgeni rasmi, suala la ajira kwa vijana, hili ni tatizo kubwa sana kwetu. Changamoto nyingine, upatikanaji wa elimu za ufundi ambazo zitasaidia kupunguza wimbi la kutokuwa na shughuli za kufanya kwa vijana.
Hili halipatikani kwetu Miwani, iwe kitaifa hata humo katika ngazi za wilaya imekuwa changamoto kidogo mheshimiwa. Changamoto ya tatu, mgeni rasmi, vijana tuna changamoto juu ya suala zima la upatikanaji wa mitaji, na hili tunalia sana mheshimiwa. Upatikanaji wa mitaji imekuwa ni changamoto, sio kwa mtu mmoja mmoja wala kikundi, ila kilio chetu kipo wilayani, maana tunasikia kwa kuna baadhi ya mifuko ya uwezeshaji kwa vijana, lakini mwisho wa siku hatufaidiki nao kama vijana wa Miwani. Tunashukuru uongozi wa Serikali ya Mapinduzi chini ya Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa maendeleo makubwa anayotufanyia vijana wake. Dr. Mwinyi! Dr. Mwinyi!
Tano tena.
Nashukuru uongozi wote wa shehia na tawi kwa kutupa mwongozo wa kikao hichi. Pia nawashukuru vijana wote wa Baraza la Vijana wa Shehia kwa kufanikisha kikao kufanyika kwa ushirikiano na kwa pamoja kama vijana. Baraza la Vijana oye! Tunashukuru ndugu zetu wa Jualaza kwa kuwa nasi kwenye mkutano huu. Pia tunamshukuru mgeni rasmi kukubali kuja ili
Jumuiya ya Wakalimani wa Lugha ya Alama Zanzibar ni jumuiya ambayo inashughulikia masuala ya wenye ulemavu. Tukizingatia sasa hivi jamii yetu inakwenda katika jumuishi, na tulikuwa tuna sheria ya watu wenye ulemavu ambayo ni sheria namba 9 ya mwaka 2006. Kwa umuhimu masuala ya makundi haya ya pembeni, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya jitihada ya makusudi kuweza kuifuta sheria ile ya watu wenye ulemavu na kuweza kuitunga tena sheria ambayo sasa ni sheria namba 8 ya mwaka 2022. Hii ni sheria ya watu wenye ulemavu, ambapo sheria hii iliweza kuzingatia mambo mbalimbali ambapo hapo awali mambo hayo yalikuwa hayapo, ikiwepo kuwepo kwa baraza ya watu wenye ulemavu kila wilaya. Sheria hii, ndugu mgeni rasmi, imezingatia baraza ya watu wenye ulemavu, ambapo sasa kila wilaya katika wilaya zetu za Zanzibar kuna baraza ya watu wenye ulemavu. Ndugu mgeni rasmi, mabaraza haya ndiyo chachu ya kuweza kushirikiana na mabaraza ya vijana, hata hili baraza la vijana ya shehia ya Miwani. Kwa hivyo kwa kweli na sisi tumeona kuna haja ya kushirikiana pamoja na wenzetu kuweza kusapoti jitihada za rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli mambo aliyoyafanya ni mambo makubwa, na ni kweli kwamba miaka 4 kama 400. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi jumuiya ya Kalimani au jumuiya za watu wenye ulemavu tumeona kuna haja ya kuweza kushirikiana na kuweza kukusapoti wewe, kwa sababu umekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba vijana wanapiga hatua mbele. Na leo tuna furaha kwamba barabara yetu hii ambayo ilikuwa ni tatizo kubwa sana kwa kweli, katika jambo ambalo watu wa wilaya ya Kati na shehia ya Miwani tunashukuru sana ni kuwepo kwa hii barabara, hususan sisi watu wenye ulemavu. Hapo awali kwa barabara tukitokea kule njia ya Kianga tukisema tunakujia huku kipindi cha mvua moto kufika na tunaishia njiani, hatufiki nyumbani. Lakini sasa uwepo wa barabara hii kwa kweli rahisisha mambo mengi sana. Ndugu mgeni rasmi, pia katika masuala yetu ya ujumuishaji, katika swala ya watu wenye ulemavu, tuna wenzetu wenye ulemavu wa uziwi ambao walikuwa hawapati taarifa, na katika baraza la vijana kuna mwenzetu alikuja akazungumzia ile mifuko ya iliyokuwepo katika mikoa yetu na wilaya zetu, ambayo kuna hii 442 ambayo tunashukuru Mheshimiwa Rais ameiweka. Kuna asilimia ya vijana na kuna asilimia ya watu wenye ulemavu, na kama tulivyosikia juzi takwimu kwamba inaendelea kufanya kazi na vijana pamoja na watu wenye ulemavu wanazidi kufaidika. Kwa kweli tunaona hii ni faraja kubwa sana, na sasa kuna haja sisi vijana kushirikiana na watu wenye ulemavu, kwani katika watu wenye ulemavu wamo pia vijana ambao wao wanataka pia kunufaika na haya mabaraza ya vijana. Nashukuru vijana waliokuja kusoma utenzi wameweza kuweka wazi kwamba watakaribisha hata watu wenye ulemavu. Kwa kweli napongeza sana ile kauli ambayo nilisikia kwa mwanadada hapa aliyosoma utenzi, na nimshukuru Bi Asmahani ambaye tunaambua ndiyo mtunzi wa utenzi ule.
Hii inaonyesha vipi watu wa Miwani tulivyoweza kuleta ujumuishaji kwa vitendo ambao rais wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi pia alikuwa anaupigania mpaka hii leo. Na pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapongeza kwa barabara hii ambayo tayari imeshamaliza, lakini kuna vitu tulikuwa tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hii sasa hivi tunaiona iko vizuri, na sisi jumuiya za watu wenye ulemavu tunapigania kwamba kuto kuongeza ulemavu. Kwa hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hii tukiacha hivi hivi, kuna vijana ambao wanatoka pengine nje ya hii wilaya ya Kati wanaweza wakaendesha mwendo wa kasi, idadi ya watu wenye ulemavu ikaongezeka. Vile vile kuna watu wenye ulemavu wa uziwi pia wanatumia hii barabara. Kwa hivyo bila ya kutumia barabara kwa uangalifu, kuna hatari nyingi zinaweza zikatokezea au kuongeza ulemavu zaidi kwa ndugu zetu wenye ulemavu. Ndani yake pia kuna watu wenye ulemavu wa viungo wanatumia wheelchair, kuna watu wasioona wanatumia ile fimbo ya kutembelea white cane, pia watatumia hii barabara. Kwa hivyo mimi nilikuwa ninaomba Mheshimiwa mgeni rasmi tuzingatia uwekaji wa alama za barabarani, na hususan sasa hivi kuna zile alama za watu wenye ulemavu. Kwa kweli hii itasaidia kuweza kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanatembea kwa kujiamini, kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa na kuchukuliwa hatua wale ambao.